Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 kutoka hapa Bunju Complex, uwanja wa nyumbani wa klabu ya Simba, zimekamilika kwa mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Dar City, kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Bao la Che Fondoh Malone, Andre Wile Essomba Onana, lakini pia Israel Patrick Mwenda kabla ya Moses Phiri Jenerali kumalizia msumari wa mwisho na kuifanya Dar City kupoteza mabao 4-0. Tupo na msemaji wa Dar City Manyoli.
Yeah.
Kipigo kinaendelea japo kinapungua.
Hebu rudia kidogo kwenye hapo kwenye nani hapo. Upo na nani?
Semaji la Dar City.
Hapo ndo sawa bwana.
Kwema.
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwema na tupo salama kabisa. Na nadhani umeshuhudia mchezo wetu maisha salama, hakuna injury yoyote kwa wachezaji wetu. Na ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu jana tumetoka kucheza mchezo wetu dhidi ya Pugu Kigogo Fresh, mchezo wa FA, na tukatoka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa hiyo mfikiria, jana tumetoka kwenye mechi tafu, afu leo tumekuja kucheza mechi na wakubwa wakulungwa. Kwa hiyo tunazidi kukaa vizuri. Kwa hiyo kama ingekuwa si jana kucheza vile kwa mchezo wa leo, ina maana kama tumevumilia mpaka dakika 40 hatujafungwa goli lolote, ina maana tunaendelea vizuri.
Tumetoka 5 tumeshuka kwenye 4.
Ya, tulianzia kwenye 6. Tumetoka kwenye 6 tukaja kwenye 5, sasa hivi tupo kwenye 4.
5
Kwa hiyo idadi inazidi kupungua kadri siku zinapoenda. Kwa hiyo tunakuja kwenye 3, 2, 1, 0, afu tunaanza sisi moja kushinda.
na nyinyi mnaanza kupandisha mnara.
Naam, kwa sababu tutakuwa tayari tushawasoma sana na tushajua sana.
Mmefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata kombe la FA, lakini pia mmecheza mchezo wa kirafiki. Sio mara ya kwanza kucheza na Simba.
Ndio.
Pengine imeongeza morali kiasi gani kwenye kikosi kuelekea mashindano mbalimbali, ukizingatia kwenye First League hamjaanza vizuri msimu huu?
Kweli sisi timu ilikuwa haijakaa sawa. Hata ukiangalia kwenye mechi yetu ile ambayo tumefungwa 5-1, ni timu ambayo ilikuwa ndio tumetoka kusajili, alafu tukapata mechi ile pale. Kwa hiyo ilikuwa bado wachezaji hawajasomana, hawajakaa vizuri. Kwa hiyo kadri siku zinapoenda, Dar City itakaa vizuri na itaendelea kukaa vizuri, kwa sababu kiukweli hizi timu ndogo ndogo zikija upande wetu kucheza na sisi huwa wanakuja kuja kucheza na timu ambayo ina jina nchini Tanzania. Kwa hiyo nao wanakuja kwa kukamia, wanakuja wao kuja kuonyesha, kutuonyesha, umeona. Kwa hiyo Dar City si mbaya, Dar City ni nzuri sana, ni timu nzuri, na vijana wengi wadogo wadogo wanapocheza Dar City ndio sehemu yao wao kujitangaza katika mafanikio ya mpira katika nchi hii. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine.
Umemuonaje mnyama leo wakati anakupiga hizo bao 4? Anaenda kwenye mchezo wa muhimu kweli kweli dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo umemuonaje? Hali ilikuwaje? Unaona chuma cha kwanza ndani.
Hali ni nzuri. Nirudie tena, wachezaji wa Simba Sports Club si wachezaji wale labda unga unga mwana, ni wachezaji ambao wana quality, ni wachezaji ambao ni wazuri. Ukizungumzia taasisi ya Simba ni taasisi kubwa katika taifa hili. Kwa hawezi kufanya usajili wa wachezaji wa hovyo hovyo. Kama uhovyo hovyo watakutana nao labda wakisha join kuwa pamoja na wachezaji wengine, lakini ni wachezaji wazuri, ni timu nzuri. Na kama inafungwa Dar City, kwa nini hata Waseki wasifungwe? Mpira ni ule ule tu, ukiingia kwenye mfumo wa mtu unawekwa. Sio wana sisi wenyewe tumekaza mpaka dakika 40 na tukaingia kwenye mfumo tukawekwa. Ni kawaida.
Pale ilikuwa ni kuingia kwenye mfumo.
Yaani ukiingia kwenye mfumo tu wa mtu, na ukiingia kwenye mfumo uvumilie, uvumilie. Yeah.
Bwana mnyama alikuwa kwenye hali mbaya sana baada ya kile ambacho kimetokea kwenye dabi. Baada ya hapo akacheza na Namungo, mambo hayakuwa sawa. Kwenye African Football League kabla ya kucheza na Al Ahly alicheza na nyinyi, akaenda kucheza na Al Ahly ikawa 2-2. Kabla ya kucheza na Aseki amecheza na nyinyi, anaenda kucheza na Aseki. Nyinyi mna kitu gani ambacho pengine Simba wanatamani kila muda wakutane na nyinyi?
Nirudia tena, timu ni nyingi sana. Timu ni nyingi sana Tanzania. Lakini Quality ya Dar City, mpira uliopo Dar City, wachezaji waliokuwepo Dar City, ndio maana hawa wenyewe Simba Sports Club wanapenda kukutana na Dar City kwa sababu wanacheza mpira safi. Sisi tungekuwa tunacheza mpira maguvu maguvu, yani kushindana shindana, yani kukamia kamia, ili mradi wasingependa kucheza na sisi. Wanapenda kucheza na Dar City kwa sababu Dar City ni timu ambayo ipo katika uangalizi mzuri, timu ambayo imefundishika, wachezaji wao wana adabu, wanajua jinsi gani tunacheza na hawa, tucheze nao hivi. Sisi tunajua tunapocheza na hawa tunacheza ni mechi ya kirafiki, lakini tunacheza katika mpira ambao vipi hauna mambo ya kukamiana kamiana, kuumizana, kufanya nini. Ni mpira ambao uko safi. Ndio maana Simba inapenda, afu na kiwango anakiona kwetu sisi. Yaani kuna kiwango wanakiona kucheza na Dar City. Na kama kuna mapungufu wanayaona kwa sababu ni watoto ambao wana nia na lengo la kwenda wanapotaka kufika. Timu ziko nyingi sana, kwa nini Dar City? Ujiulizi. Ni mahusiano mazuri baina ya Dar City na Simba Sports Club, Dar City na timu nyingine, na uquality na ubora wa timu yetu, ndio maana tunacheza nao kila siku.
Bwana, wakati napita pita kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukijinasibu sana kuhusu neno semaji, na kuna muda hupendi sana watu wengine watumie. Umeona posti ya Haji Manara kiandika pale semaji, kana kwamba kuna kitu kinakuja kuhusu neno semaji.
Mimi niseme semaji ni mmoja tu ambaye anaitwa Saleh Suleiman Manyonga maarufu Manyoli Saba Bay. Hili ndio semaji. Mimi nina bahati sana ya kuanzisha jambo. Misha kuanzisha jina naitwa Mdudu. Enzi hizo na mpaka nyimbo nilifanyaga inaitwa Mdudu. Mdudu Mdudu, na watu wakachukua wakajiita Mdudu Mdudu Mdudu, na maisha yakaendelea. Nakupa kidogo story long time. Yani ilikuwa ni wanyama na wadudu. Muulize TID. Alimind baada ya kusema wanyama wote wameoza tumebaki wadudu, mtubenga wadudu. Kipindi hicho ni Manyoli na Dogo Mfaume. Yani wadudu tulikuwa wadudu kweli kweli. Lakini nao wadudu wakaja watu wakalivamia. Umeona? Sasa kwenye semaji, mimi tangu mwanzo sikuanza kusema sijui msemaji. Mimi ni semaji. Engo yoyote, jambo lolote naweza kulisemea na likapata ufafanuzi. Si tu mpira, hata issue ya kijamii, kama na uwezo wa kupaza sauti sehemu inawezekana. Sasa ndio maana ya semaji. Sasa hawa wanachukulia semaji kwamba anachukulia kama yule mwamba kama anazugazuga tu katoa neno kaliacha. Hapana, si wenyewe tuna ndoto zetu na maneno yetu. Aji ni brother kikale yako kale yako. Shanisoma hata kiumri kanizidi. Kimafanikio wote tunapumua pumzi ile ile alotupa Allah. Kama naingia sheri na mimi naingia sheri. Umeelewa vizuri? Na mheshimu lakini simuogopi. Kwa hiyo kuna vitu vingine usifanye ukaamini labda huyu jamaa yuko hivi hivi anaweza kafanya hivi. Kama anataka kidogo ajue huyu mtu yuko vipi, arudi tena pale Mzizima afu aulizie tena. Afu ataambiwe kichwa jinsi kilivyo kibovu kikiamua jambo lake. Kwa hiyo wakati mwingine hebu tuheshimiane. Mbona hapa katikati kwenye peji zake alikuwa na mabata, sijui nini anaitaga anataniaga Simba hivyo. Ile neno mimi mwenyewe ndo nilianza kuwatania Simba. Sijaka. Lakini usichukue kitu kwa ajili ya maslahi yako wewe, wakati mimi mwenyewe nina shida nalo neno langu semaji. Semaji ni mimi. Kwa sababu nasema jambo lolote nasema. Sasa twende katika hali ya kawaida. Mzee, ili jambo umelikanyaga, alafu isitoshe kwamba mimi nikwambie ukweli. Yaani kwamba mimi nina mambo mengi vile vile ambayo nitakuwa niyafanye. Naomba neno semaji kwa wote mnaokulupuka kulupuka kuhusu semaji, hebu acheni. Semaji ni mimi na mimi naendeleza jina langu na nina mipango nalo. Unaweza ukaja unaona hela, unaweza ukakimbilia kimbilia kwenye haki ukafanya, lakini kwa Mwenyezi Mungu haki yangu ipo. Nikwambie tu, Mwenyezi Mungu humtukuza amtakaye na humshusha amtakaye. Tulifungwa sita, lakini hizo sita zikasababisha Dar City ijulikane Tanzania, East Africa na dunia. Tumefedheheka kwa goli sita, lakini ndio hizo sita zikasababisha sisi Dar City tuwe hapa juu. Kwa Mungu wewe utanifedhesha, lakini kwa Mungu mimi. Kwa hiyo hii ni Dar City na huu ni mpira, ukijaa unawekwa. Kwa hiyo
Bwana, nikushukuru sana.
asante sana.